الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo inshallah tunamalizia risala hii ya tatu ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ya tafsir kalimati tauhid. فيقول رحمه الله: وتمام هذا أن تعرف أن المشركين الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا يدعون الصالحين مثل الملائكة وعيسى وأمه وعزير وغيرهم من الأولياء، فكفروا بهذا مع إقرارهم بأن الله سبحانه هو الخالق الرازق المدبر. Tulielezea wiki mbili zilizopita hawa ubadul qubur, wenye kuabudu makaburi, kwamba wao wanakiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuumba, ndiye mwenye kuruzuku, ndiye mwenye kuhuisha, mwenye kufisha. Wanasema anayesema hivyo ni Muislamu. Wanasema anayekiri hivyo basi huyo ni Muislamu. Idhan ma maana la ilaha illa Allah, itakuwa nini maana la ilaha illa Allah? Sababu washirikina nao wa zamani walikuwa wakikiri hiyo tauhidur rububiyya. Sasa anasema hapa Sheikh rahimahullah, wa tamamu hadha an ta'rifa anna al-mushrikin alladhina qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu yad'una as-salihin mithla al-malaika wa Isa wa ummihi wa Uzair wa ghayrihim min al-awliya, fakafaru bihadha ma'a iqrarihim bi anna Allah subhanahu huwa al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbir. Ukamilifu wa hili ni kujua kwamba wale washirikina ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana nao walikuwa wakiwaomba na kuwaabudu watu wema kama malaika na Isa na mama yake na Uzair na wengineo minal awliya, katika auliya. Fakafaru bihadha, wakakufuru kwa jambo hili pamoja na kukiri kwao kwamba Allah subhanahu ni muumbaji, ni mwenye kuruzuku, ni mwenye kufanya mambo ya watu, lakini walikuwa makafiri kwa sababu hiyo kwamba walikuwa wakiabudu vitu vingine dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yakulu Sheikh Al-Fawzan, ay al-mushrikun al-awwalun laysu kulluhum ya'buduna al-asnam, washirikina wa mwanzo sio wote waliokuwa wakiabudu masanamu. Fahum mutafarriquna fi ibadatihim, wao wametofautiana katika ibada zao. Faminhum man ya'budu al-asnam, kuna katika wao wanaabudu masanamu. Wa minhum man ya'budu al-malaika, na kuna katika wao wanaabudu malaika. Wa minhum man ya'budu al-anbiya, na kuna katika wao wanaoabudu mitume. Wa minhum man ya'budu as-salihin, na kuna katika wao wanaoabudu watu wema. Warasulu sallallahu alaihi wasallam qatalahum kullahum wa lam yufarriq bainahum, Mtume alipigana nao wote, hakufarikisha baina yao, kuonesha kwamba wote wako kwenye makosa, wote wanafanya ushirikina, wanaoabudu masanamu, wanaoabudu malaika, wanaoabudu mitume, wote huo ni ushirikina. Walam yaqul ma uqatilu illa alladhi ya'budu al-asnam, Mtume hakusema sipigani isipokuwa na yule anayeabudu masanamu tu. Wayatruku alladhina ya'buduna Uzairan, akawaacha wale wanaomuabudu Uzair. Wayabuduna almasiha, na wale wanaomuabudu Isa. Wayabuduna salihin, na wanaoabudu watu wema. Ma farraqa bainahum ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakufarikisha baina yao, kuonesha kwamba wote ni washirikina hawa. Yakulu Sheikh, wa haulai alquburiyuna alyawm, hawa wanaoabudu makaburi hii leo, yaqulun ashirku ibadatu alasnam, wanasema ushirikina ni kuabudu masanamu tu. Wa ibadatu alawliyai tuqarribu ila Allah au taqarrubun ila Allah wa tawassulun ila Allah laysat bishirki. Wanasema wa ibadatu alawliyai taqarrubun ila Allah wa tawassulun ila Allah laysat bishirki. Kuabudu mawalii ni kujikurubisha kwa Allah na ni kutawassal kwa Allah, sio ushirikina kuabudu mawalii. Wanasema hivyo lianna shirka ibadatul asnami faqat, wao wanasema ushirikina ni kuabudu masanamu tu. Sheikh yaqul ya subhanallah, ar-rasulu qatala al-jami', Mtume alipigana na wote hawa, alladhina ya'buduna al-asnam, wanaoabudu masanamu, walladhina ya'buduna al-malaika, na wale wanaoabudu malaika, walladhina ya'buduna al-masih, na wanaomwabudu Isa, walladhina ya'buduna Uzaira, na wanaomwabudu Uzair, walladhina ya'buduna al-awliyaa was-salihin, na wanaoabudu mawalii na watu wema. Lam yufarriq bainahum, hakufarikisha baina yao. Hii ni kuonesha kwamba wote hawa ni ushirikina wanaofanya. Anayeabudu mitume ni mshirikina, anayeabudu mawalii ni mshirikina, wa hakadha. Liannahu laysa bainahum farqun fil haqiqa, hakuna farqa baina yao kwa hakika, sababu anastahiki kuabudiwa ni Allah peke yake. Sasa unapoabudu kitu kingine ndio ushirikina. Kitu hicho kiwe ni jiwe, kiwe ni mtu, kiwe ni mtu mwema, kiwe ni mtu muovu. Thumma qala rahimahullah, idha arafta hadha arafta maana la ilaha illa Allah. Ukishajua hili ndio umejua maana la ilaha illa Allah. Wa arafta anna man nakha nabiyan au malakan au nadabahu au istaghatha bihi faqad kharaja min alislam. Na umekushajua kwamba mwenye kumwadhimisha mtume au malaika au akamwabudu au akafanya istighatha kwake, akataka kuokolewa na mtume au malaika, faqad kharaja min alislam, huyu ametoka katika Uislamu. Wa hadha huwa alkufru alladhi qatalahum alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio ukafiri ambao Mtume sallam aliwapigia hawa waliofanya ushirikina huu. Fa in qala qa'il min almushrikin, akisema mtu katika washirikina, nahnu na'rifu anna Allaha huwa alkhaliqu arraziqu almudabbir, sisi tunajua kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kufanya mambo ya watu. Lakin haulai salihun muqarribun, lakini hawa watu wema wanakurubisha watu kwa Allah. Wa nahnu nad'uuhum wa nandhiru lahum Wanadkhulu alaihim wanastaghithu bihim, sisi tunawaomba na tunawekea nadhiri na tunaingia kwao na tunataka istighatha, tunafanya istighatha kwao watuokoe. Wanuridu bidhalika alwijaha washafaa, tunataka kwa hilo ili kuelekezwa kwa Allah na kupata shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa fanahnu nafahamu anna Allah huwa al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbiru, sisi tunafahamu tunajua kwamba Allah ndiye muumbaji, mwenye kutoa riziki, mwenye kutengeneza mambo ya watu. Faqul, mwambie huyo, kalamuka hadha madhhabu Abi Jahlin wa amthalihi, maneno yako haya ni madhhabu ya Abi Jahl na mifano yake, si madhhabu ya Waislamu haya. يقول الشيخ الفوزان: الشيخ يخاطب العلماء والعوام. Hapa الشيخ يخاطب العلماء والعوام, anawaambia maulama na wasiokuwa maulama. Wa maana nakhahu, وعرفت أن من نخى نبيا، يقول ومعنى نخاه في العامية أي استنجد به, alitaka nusra kwake. Istanjada bihi, alitaka nusra kwake. Yuqalu liman yanfi anna duaa as-salihina shirkun, huambiwa yule anayekataa kwamba kuwaomba watu wema ni ushirikina. Wayaqulu almuradu bihi tawassulu bihim ila Allah, na anasema kwamba makusudio ya ile kuwaomba ni tawassul, kujikurubisha kupitia kwao, yani kujikurubisha kwa Allah kwa kupitia kwa hao watu wema. Yuqalu lahu kalamuka hadha huwa madhhabu Abi Jahlin wa Abi Lahabin wa amthalihim, maneno yako haya ni madhehebu ya Abi Jahl na Abi Lahab na mifano yao. Liannahum yaquluna la yakhluqu wala yarzuqu wala yuhyi wala yudabbiru illa Allah, sababu hawa kina Abi Jahl nao pia wanasema hivyo kwamba hakuna anayeumba, hakuna mwenye kuhuisha, hakuna mwenye kuruzuku, hakuna mwenye kutengeneza mambo ya waja illa Allah, isipokuwa Allah. Wa nahnu nattakhidhu hadhihi al-aliha lituqarribana ila Allahi zulfa, wanasema sisi tunafanya hawa waungu ili watukurubishe kwa Allah. Sasa maneno yao hawa kina Abu Jahl na kina Abu Lahab ni sawa sana hawa wanaosema hivyo, wanawaomba wale watu wema ili wawakurubishe kwa Allah, ni sawa sawa na kina Abu Jahl. Kama qala Allahu anhum wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah, tunaabudu wanaabudu badali ya Allah visivyowadhuru wala kuwanufaisha, na wanasema hawa ni waombezi wetu kwa Allah. Hawa ni washirikina wa zamani waliokuwa wakisema hivyo. Kwa hiyo na hawa wanaoabudu na kuwaomba watu wema, hawa nao maneno yao ni haya haya, hakuna farka baina yao. Wanafanya tawassul kwa amwat waliokufa, wanajikurubisha kwa Allah kupitia kwa hao, kupitia kwa Ahlul Badr, wanajikurubisha kwa Allah kupitia kwa Ahlul Badr, masahaba waliouawa katika vita vya Badr. Ndio hiyo tawassul, tawassul bil amwat. Kwa hiyo kalamu kahadha madhhabu Abi Jahl wa amthalihi, fa innahum yad'una Isa wa Uzairan wal malaika wal awliya, kwani wao Wanamuomba na kumwabudu Isa na Uzair na malaika na mawali. Yuriduna bidhalika kama qala ta'ala, wanakusudia kwa ibada hiyo kama alivyosema Allah mtukufu, walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Wale wanaofanya badali ya Allah wapenzi wanasema hivyo, hatuwaabudu isipokuwa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ili watukurubishe kwa Allah. Waqala ta'ala wayabuduna min duni Allahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah. يقول الشيخ الفوزان: المشركون الأولون يريدون ممن يعبدونهم مع الله التوسط لهم فقط. Washirikina wa mwanzo wanawataka wale wanaoaabudu pamoja na Allah kuwa kati na kati kwao, wanataka wawe wasita bainahum wa baina Allah. La yaquluna innahum yakhluqun wa yarzuqun, hawasemi kwamba hao wanaumba wanatoa riziki. Wa innama yaqulun inna haulai shufaau lana inda Allah, wanasema hawa ni waombezi shafaa kwetu kwa Allah. Yaquluna inna hadha ta'dhimun lillah, hii ni kumwadhimisha Allah, kuwaomba hao halafu wao ndio waombe wamuombe Allah. Hii ni kumwadhimisha Allah, wao wanavyodai hivyo. Fa idha taamalta hadha taamulan jayidan, ukifikiria hili kufikiria kuzuri, wa arafta anna al-kuffara yashhaduna lillahi bitauhidi rububiyya, na ukijua kwamba makafiri wanakiri kwa Allah tauhidi rububiyya, wa huwa tafarruduhu bil khalqi warizqi wat-tadbir. Tauhid rububiyya ni kupwekeka Allah kwa kuumba na kutoa riziki na kutengeneza mambo ya watu. Wa hum yankhawna Isa wal malaika wal awliya, na huku wao wanataka nusra kwa Isa na malaika na mawali. Yaksiduna annahum yuqarribunahum ila Allahi zulfa, wanakusudia kwamba wao watawakurubisha kwa Allah. Wayashfa'una lahum indahu, na watawaombea shafaa kwake. Kwa hiyo wanakiri tauhidi rububia, na wala hawasemi kwamba hawa kina Isa na malaika na mawalii wanaumba wanatoa riziki. Hawana itikadi hiyo. Wana itikadi hii ya kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutoa riziki, lakini bado wanajikurubisha kwa hawa na wanawaomba hawa. Wa'arafta anna min al-kuffari khususan an-nasara minhum man ya'budu Allah al-layla wan-nahar wa yazhadu fi ad-dunya wa yatasaddaqu bima dakhala alayhi minha mu'tazilan fi sawma'atin 'anil nas. Na umeshajua kwamba kuna katika makafiri hasa hasa an-nasara, kuna katika wao anayemwabudu Allah usiku na mchana, wayazhadu fi dunya, na anafanya zuhudi katika dunia, anaipa mgongo dunia, anatoa sadaka kinachoingia kwake, mu'tazilan fi sawma'atin 'anil nas, hali ya kujitenga katika hiyo nyumba yake ya kuabudu, amejitenga na watu. Arruhbanu minan nasara yataabaduna al-laila wan-nahar wa yabkun, wale watawa katika nasara wa Kristo wanaabudu usiku na mchana na wanalia. Walakin yaqulun Almasihu ibnullah, lakini wanasema Isa ni mwana wa Allah, au inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, au wanasema Allah ni Masih, ni Isa ibn Maryam, au thalithu thalatha, au ni watatu katika waungu watatu. Wa hum yabkun, na wao wanalia, wayataabadun, na wanafanya ibada, wala yanfauhum hadha, yote haya hayanufaishi lolote, liannahum ma akhlasu alibadata lillahi azza wa jalla, sababu wao hawakumtakasia Allah ibada, wanaabudu na vitu vingine. Famithluhum ubadu alquburi alyawm, ni kama hao wenye kuabudu makaburi hii leo. Yakulu wa huwa ma hadha kafirun, hadha alladhi ya'tazilu fi sawma'atin 'anil nasi huwa ma hadha kafirun aduwwun lillah mukhalladun fi an-nar bisababi i'tiqadihi fi Isa au ghairihi min al-awliya. Hawa manasara wa Kristo wanaomwabudu Allah usiku na mchana, na wakaipa mgongo dunia na wakajitenga na watu, wanafanya ibada. Pamoja na hivyo, huyu ni kafir, ni adui wa Allah, mukhalladun finnar, mwenye kuwekwa milele motoni, bisababi i'tiqadihi fi Isa au ghairihi min al-awliya, kwa sababu ya itikadi yake kwa Isa kwamba ni mwana wa Mungu au ndiyo Allah mwenyewe, au ghairihi min al-awliya, au mwingine katika mawali. Yaduuhu, anamuomba, au yadhbahu lahu, anamchinjia mnyama, au yandhiru lahu, anamwekea nadhiri. Haya yote, hizi zote ni ibada. Mtu anapofanya kwa asiye kwa Allah anakuwa ni mshirikina. Kwa sababu ya itikadi yao hii, hao wamebaki kwamba ni makafiri, hata kama wafanya ibada usiku kucha na mchana mzima, bado wanabaki katika ukafiri kwa sababu ya ushirikina huu wa kuwaomba na kuwaabudu visivyokuwa Allah na kuchinjia asiyekuwa Allah na kumwekea nadhiri. Yakul tabayyana laka, ukishajua hayo, tabayyana laka kaifa sifatu lislam alladhi daa ilayhi nabiyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, itakubainikia vipi namna ya Uislamu aliyoulingania mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watabayyana laka anna kathiran minan nasi anhu bima'zil, na pia itakubainikia kwamba watu wengi wako kando na Uislamu huo, wako mbali na Uislamu huo. Watabayyana laka maana qawlihi sallallahu alayhi wasallam bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada, Uislamu umeanza kuwa ni mgeni na utarudi kuwa ni mgeni kama ulivyoanza. Uislamu umeanza mgeni, watu wachache, washirikina ndio walokuwa wengi wakati ule wa mwanzo wa Uislamu, mpaka Mtume ilikuwa ana hofu kudhihirisha Uislamu, masahaba wale waliosilimu mwanzo wana hofu kudhihirisha Uislamu. Bada alislamu ghariba, Uislamu umeanza ni mgeni. Wasayaudu ghariban kama bada, na utarudi kuwa ni mgeni kama ulivyoanza. Yakulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, al-islamu sahihu gharibun al-yawm, Uislamu ulio sahihi ni mgeni hii leo. Uislamu ambao ni sahihi ndiyo mgeni hii leo. Amma alislamu almuddaa, ama Uislamu ule wa madai, falmuslimuna alyawm yaziduna ala almilyar, Waislamu leo wanazidi miliar.
Hao Uislamu huo wa madai. Walakin alislamu sahih gharibun, lakini Uislamu ule sahihi huu ni mgeni sana, haufikii kiasi hicho cha miliari Waislamu ambao wanafuata Uislamu sahihi. Idh law kana hadha almilyar islamuhum sahiha lam yaqif amamahum ahadun min alalam, ingekuwa hii miliari Uislamu wao wote hawa ni sahihi, asingesimama mbele yao yoyote hapa ulimwenguni. Waislamu wangekuwa wanaogopewa, lakini hakuna wenye Uislamu huo sahihi. Wenye Uislamu hao ni wengi, ni hao Uislamu wa madai, Uislamu wa kushirikiana na Mashia ndio wengi hao. Uislamu wa kushirikiana na Mashia, Uislamu wa kushirikiana na Mayahudi ndio hao wengi sasa hivi. Na kuna wengine wajiita madai. Mtu daia ashirikiana na Shia, apeana mikono na kusalimiana na Shia na kufurahi kwamba amekutana na Shia, ndio umoja hichi, wahdatul adyan. Hakuna cha wahdatul adyan, dini zote ziko tofauti, lakum dinukum waliya din. Kwa hiyo Uislamu huo wa madai ndio watu wengi wako katika Uislamu huo, lakini ule Uislamu sahihi ni wachache walionao. Uislamu sahihi huwezi ukashirikiana na Shia, huwezi ukakaa na Shia, huwezi ukakaa na mubtadi yoyote, sababu watu wanampinga Allah waziwazi, watu wanamkhalifu Allah waziwazi. Vipi wewe utakuwa wakaa nao na kucheka nao? Juzi nilionyesha picha ya Kishki. Kishki mwamjua? Kishki yule Tanzania. Apeana mikono na Shia mkubwa kule Tanzania. Aitwa nani yule si? Jalala. Mpaka magazeti yaandika kwamba ushirikiano wa Sunna na Masuni na Mashia. Umeandika hivyo katika magazeti. Kishki huyo anajitia ni dai ya mkubwa, ajiita nini sijui star, sijui ajiita sijui superstar. Superstar huyo ndio star wake huo wa kucheka cheka na Mashia. Subhanallah. Sasa hao ndio wengi hao Mashia. Wana Uislamu gani wa mtu kucheka cheka nao namna? Wana Uislamu hao Mashia, watu wanaotukana masahaba na wakufurisha masahaba na kuwalani, bado mtu akaa nao na kumpa mkono na kucheka nao. Hii maana yake nini? Sikuwasapoti, maana yake wako sawa. Hiyo kucheka naye na kumpa mkono maana yake mko sawa nyinyi. Subhanallah. Yaqul idh law kana hadha almilyar islamuhum sahihan lam yaqif amamahum ahadun min alalam, lau ingekuwa idadi hii ya miliar Uislamu wao ni sahihi, asingesimama yoyote mbele yao hapa duniani. Falyahudu alladhina hum ikhwanul qarada wal khanazir alladhina duribat alayhim adh-dhillatu wal maskana al'an hum musaytiruna ala biladi almuslimin. Mayahudi ambao ni ndugu wa manyani na nguruwe, ambao udhuribat alayhim adh-dhillatu wal maskana, wamepewa udhalili, sasa hivi ndio wanaotawala nchi za Waislamu. Walmuslimun alladhina kanu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Badr kana adaduhum 300 wa bid'ata ashar. Wa madha sana'u? Waislamu waliokuwa na Mtume sallam katika vita vya Badr idadi yao ilikuwa ni 310 na zaidi, 15, 18.
Nini walifanya? Fasahaba binisbatu li ahli al-ardhi kam hum, masahaba ukilinganisha na watu ardhini ni wangapi wao? Wama hadha hum fatahu al-amsar, walifungua miji, nchi za kikafiri wakazifungua zikawa miji ya Kiislamu, nchi za Kiislamu. Wa asqatu Kisra wa Kaisara, wakaangusha ufalme wa Kisra na Kaisar. Wasadu al-alama kullahu, wakautawala ulimwengu wote masahaba. Limadha? Liannahum muslimun alislam as-sahih, sababu wao ni Waislamu ule Uislamu sahihi. Ma hu islamun diaiyun, si Uislamu wa madai. Thumma qala Sheikh rahimahullah, fallah Allah ya ikhwani tamassaku bi asli dinikum wa awwalihi wa akhirihi wa ussuhu wa ra'suhu shahadatu an la ilaha illa Allah. Mcheni Allah, ndugu zangu, shikamaneni na asili ya dini yenu na mwanzo wake na mwisho wake, na msingi wake ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ukiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Waarifu maanaha, jueni maana yake. Wa ahibbuha wa ahibbu ahlaha, lipendeni kalima hili la shahada na wapendeni watu wake. Waj'aluhum ikhwanakum, wajalieni watu wa la ilaha illa Allah ni ndugu zenu. Walau kanu baidin, hata kama wako mbali, maadam ni watu wa tauhid, wapendeni, wajalieni ndugu zenu. Wakfuru bitawaghit, kufuruni tawaghit, hivi vinavyoabudiwa min dunillah vikufuruni. Waaduhum, vifanieni uadui. Wa abghidhuhum, vichukieni. Wa abghidhu man ahabbahum, na wachukieni wenye kuwapenda hao. Au jadala anhum, au kuwafanyia mjadala. Au lam yakfuru au lam yukaffiruhum, au ambao hawakuwakufurisha, wachukieni hao. Au qala ma alayya minhum, hakuna chochote juu yangu kwao, wachukieni watu wao. Au qala ma kallafani Allahu bihim, Allah hakunikalifisha kwao lolote, hao wachukieni. Nasema hadha faqad kadhaba hadha ala Allahi waftara, huyu amesema urongo juu ya Allah na akafanya uzushi akazua. Faqad kallafahu Allahu ta'ala bihim waftaradha alayhim alkufra bihim walbara'ata minhum, Allah amewakalifisha kwao, si kwamba hakuwakalifisha lolote. Waftaradha alayhi alkufra bihim, Allah amefaradhisha kuwa kufuru hao, walbara'ata minhum, na kuepukana nao, walau kanu ikhwanahum wa auladahum, hata kama ni ndugu zao na watoto wao. Fallaha Allah ya ikhwani tamassaku bidhalik la'allakum talqawna rabbakum wa antum la tushrikuna bihi shay'a, shikamaneni na jambo hilo ili mpate kukutana na Mola wenu. Wa antum la tushrikuna bihi shay'a, na hali nyinyi hamumshirikishi naye na kitu chochote. Thumma qala Sheikh, Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin. Thumma qala Sheikh rahimahullah, walnakhtim al-kalama biayatin ذكرها الله تعالى في كتابه تبين لك أن كفر المشركين من أهل زماننا A'zamu min kufri alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumalizie maneno kwa aya aliyoitaja Allah mtukufu katika kitabu chake, aya inayokubainishia kwamba ukafiri wa washirikina wa watu wa zama zetu ni mkubwa kuliko ukafiri wa wale aliopigana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale washirikina wa mwanzo. Ukafiri wa watu wa zama zetu ni mkubwa zaidi kuliko wale wa mwanzo. Qala Allahu Ta'ala, wa idha massakumudh-dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah falamma najjahum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Wa idha massakumudh-dhurru fil bahri, yanapokupateni madhara baharini, dhalla man tad'una illa iyyah, hupotea vyote mnavyoviabudu isipokuwa Allah peke yake. Hapo mtamuomba Allah peke yake kwa sababu akuokoeni na janga lile la kughariki baharini. Falamma najjakum ila albarri, alipokuokoeni mkafika bara nchi kavu, a'radtum, mkapuuza sasa kumwabudu Allah. Wa kana al-insanu kafura, na mwanadamu ni mwenye kukufuru sana neema za Allah. Yakulu Sheikh, faqad dhakara Allahu anil kuffar, Allah amewataja hapa makafiri, annahum idha massahum dhurru, kwamba ikiwapata madhara, taraku sada wal mashaikha falam yad'u ahadan minhum, wanawaacha wale masayidi wale mashekhe zao, hawamuombi yoyote katika wao, wala yastaghithu bihi, wala hawataki kuokolewa na hao, bali yukhlisuna lillahi wahdahu la sharika lahu, bali wanamtakasia Allah kwa kumuomba peke yake, hana mshirika. Wayastaghithuna bihi wahdahu, wanataka kuokolewa na Allah peke yake wakiwa katika majanga kama hayo. Fa idha jaa arrakhau ashraku, ikiwajia raha wanafanya ushirikina. Hawa ni wale wa zamani ha? Hawa ni wale washirikina wa zamani. Sema wa anta tara almushrikina min ahli zamanina, na wewe unaona washirikina katika watu wa zama zetu. Walaalla ba'dahum yad'i annahu min ahli alilmi, na pengine baadhi yao wanadai kwamba ni katika ahlul ilmi. Wa fihi zuhdun, na ana zuhdi, wa ijtihad wa ibada. Idha massahu dhurru, madhara yakimpata, qama yastaghithu bighairi llah, anataka kuokolewa na asiyekuwa Allah, mithla Ma'ruf au Abdul Qadir al-Jailani. Yakimpata madhara anataka kuokolewa na hawa. Wa ajallu min haulai mithla Zaid ibn al-Khattab, mithla Zaid ibn al-Khattab wa Zubair. Wa ajallu min haulai mithla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fallahu almusta'an. Mtu anataka kuokolewa na hawa viumbe wenzake, badala ya kufanya istighatha kwa Allah anafanya istighatha kwa hawa viumbe wenzake. Wa a'dhamu min dhalika wa atam annahum yastaghithuna bitawaghit walkafara walmarada. Jambo kubwa kuliko hilo na balaa zaidi ni kwamba wanataka kuokolewa na tawaghit, vitu vinavyoabudiwa badali ya Allah na makafiri na watu marada, mithla Shamsan wa Idris, wa yuqalu lahum al-Ashqar wa Yusuf wa amthaluhum, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Hawa ni baadhi ya watu masufi waliokuwa wakiwafanyia ushirikina. Yakulu huna Sheikh Al-Fauzan, kufru ahli zamanina A'dhamu min kufri almushrikina alawwalin, ukafiri wa watu wa zama zetu hizi ni mkubwa kuliko ukafiri wa washirikina wa mwanzo. A'dhamu min kufri Abi Jahl wa Abi Lahab, ukafiri wa zama zetu hizi ni ukafiri mkubwa kuliko ukafiri wa Abi Jahl na Abi Lahab. Lianna almushrikina alawwalin yushrikuna fi ar-raha wa yukhlisuna fi shidda, sababu wale washirikina wa mwanzo wanafanya ushirikina katika wakati wa raha, wakiwa na raha hawana matatizo yoyote, hapo ndio wanafanya ushirikina. Lakini wayukhlisuna fi shidda, wanamtakasia Allah kwa dua katika wakati wa shida, wanamuelekea Allah peke yake. Hawa ni washirikina wa mwanzo, wanafanya ushirikina katika wakati wa raha, lakini katika matatizo wanamuelekea Allah peke yake, la sharika la. Liannahum ya'lamuna annahu la yukhallisu min ash-shidda illa Allah, sababu wao wanajua kwamba hakuna anayeondosha mtu katika shida isipokuwa Allah, wanajua hivyo. Amma mushriku zamanina, ama washirikina wa zama zetu, fahum fi shidda aktharu shirkan minhum fi raha, wao katika wakati wa shida ndio wanafanya ushirikina sana kuliko wakati wa raha. Huo wakati wa shida ambapo wanatakiwa wamwelekee Allah, huo huo wakati huo nao wanafanya ushirikina. Kwa hiyo ndio maana washirikina wa sasa ushirikina wao ni mkubwa kuliko wale wa zamani. Idha waqa'u fi shidda yunadawna ma'budatihim, wakiingia katika shida wanawaita wale wanaoabudu min duni llah, badali ya Allah. Kullun yunadi ma'budahu, kila mtu anamuita yule anayemwabudu, liyukhlisahu min algharaqi fil bahr, ili amuokoe na kughariki baharini. Yukhlisuhu min kadha. Kullama zada alkhatar zada ash-shirku indahum, kila hatari inapozidi ndipo ushirikina unapozidi kwao. Fahum ashaddu min almushrikina alawwalin wal'iyadhu billah. Kwa hiyo hao ushirikina wao ni mkubwa zaidi kuliko washirikina wale wa mwanzo, wal'iyadhu billah. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan akifasiri hawa maaruf. Maaruf huwa maarufu al-Karkhi min al-awliya al-ma'rufin fi al-Iraq, huu ni katika mawalii wanaojulikana kule Iraq. Yaabuduhu al-quburiyun, wale wanaoabudu makaburi wanamwabudu huyu maarufu al-Karkhi. Wa Abdul Qadir al-Jailani hadha imamun min a'immati al-Hanabila al-qudama, huyu ni imam katika aima wa Hanabila wa zamani. Fahuwa imamun jalilun, huyu ni imamu mtukufu min ahli sunna. Walakin lamma mata i'taqadu annahu yanfa'u wa yadhurru, alipokufa hawa masufi wakaitakidi kwamba huyu anufaisha na anadhuru. Fabanau ala qabrihi, wakajengea lile kabri lake huyu Abdul Qadir al-Jailani, lakini ni mtu wa sunna min a'immati al-Hanabila. Alipokufa ndio wakamfanyia mambo haya kwamba wao ni walii anafanya hivi, wakamzushia mambo mengi. Insha Allah katika daura ijayo nitafanya bahthi ya muhadhara kuhusu huyu, maanake masufi huyu mpaka sasa masufi huyu wanamweka mbele kwamba ni kiongozi wa Qadiria walivyowazushi, kumbe ni bari min hadhihi turukh albid'iyya. Kwa biidhnillah nitatafuta bahthi yake huyu nimfanyie muhadhara katika daura ijayo biidhnillah. Kwa hiyo alipokufa wakaitakidi kwamba yanfa wa yadhuru, fabanau ala qabrihi, wakalijengea kabri lake, mpaka sasa liko kaburi lake Iraq. Huyu Wasufia ittakhadhuhu imaman lilmutasawwifa ashabi tariqatin yusammunahum alqadiriya. Masufi wamemfanya ni kiongozi wa hawa sufia, watu wa tariqa wanaoita alqadiria. Wa huwa bari'un minhum rahimahullah. Tafahamu, yeye yuko mbali na wao, wala hakuwa mubtadi kabisa. Fahuwa ma'rufun bisalah walistiqama walilmi wattuqa. Abdul Qadir al-Jailani ni maarufun bisalah, mwenye kujulikana kwa wema wake na iltizamu yake katika sunna na ilmu na taqwa. Kana min akabiri ashabi madhhabi al-Imam Ahmad. Huyu walahu fihi muallafun ma'rufun ismuhu al-Ghunya. Ana muallaf kitabu kitunga al-Ghunya kuelezea aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Hii ya ithbatu sifati llah, ithbatu sifati llahi ta'ala. Sasa masufi mpaka leo, mpaka leo tena wakikuta mtu kama mimi naitwa Abdul Qadir, ndio sasa wanaponjea Abdul Qadir al-Jailani qaddasa Allahu sirrahu, wanafanya istiza, kumbe mwenyewe wala hayuko, ni wao tu, uzushi wao, ni uzushi wao tu, lakini yeye hayuko kabisa katika mambo ya bid'a. Sijui ilikuwaje mpaka wakamfanyia hivi, sijui. Wazushi bwana, watu waovu sana. Wa Zaid ibn al-Khattab, huyu aliyemtaja hapa, mithla Zaid ibn al-Khattab, asema Zaid ibn al-Khattab sahabiyun jalilun wa huwa akhu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu al-khalifatu athani. Huyu ni ndugu yake Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qutila fil Yamama, aliuawa katika vita vya Yamama. Wa kubira fiha, akazikwa huko. Wa kana alayhi qubba, likuwa juu ya kabri yake kubba, wakamjengea kubba. Kubba linajulikana lile, wakamjengea kubba. Falamma jaa Sheikh Muhammad rahimahullah hadama hadhihi alqubba ولم تقم إلى الآن والحمد لله ولن تقوم إن شاء الله. Alipokuja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah akavunja kuba hilo lililojengwa juu ya kabri ya huyu akhu Umar ibn al-Khattab, Zaid ibn al-Khattab. Halikusimamishwa tena mpaka sasa, walhamdulillah, walan taquma insha Allah. والزبير، هذا الزبير بن العوام رضي الله عنه حواري رسول الله صلى الله عليه وسلم، mwenye kumnusuru mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa haulai alawliya wasahaba ya'buduhumul quburiyun, hawa mawalii na masahaba wale wanaoabudu makaburi wanawaabudu hawa. Walakinnahum lam yaktafu biibadatihim, lakini pia hawakutoshelezeka na kuabudu, bal abadu tawaghita walkafara walmarada min as-sahara walkahana, bali waliabudu tawaghiti vinavyoabudiwa min dunillah na makafiri na wale marada, watu wakubwa wale wachawi, min as-sahara walkahana, makuhani pia waliabudu. Walibahiyin walhululiyin alladhina yaquluna man taraka al-awamira wan-nawahi fahuwa muqarrabun min Allah, mwenye kuacha amri za Allah na makatazo yake huyo anakurubishwa na kwa Allah. Walaysa bihajatin lilawamiri wan-nawahi, hakuna haja ya maamrisho na makatazo. Hawa ndio ibahiyun. Wa innama hiya lilawami faqat, haya maamrisho na makatazo ni ya awamu, watu wa kawaida tu. Amma huwa fawasala ila Allah, yeye ashafika kwa Allah, wala yahtaju ila shay'in, hahitaji chochote. Kwa hiyo masahaba pia walikuwa wakiwafanyia Wakimfanya kama huyo Abdul Qadir Jailani, kama huyo Az-Zubair ibn al-Awwam. Wa Shamsan wa Idris wa Yusuf, haulai tawaghitu kanu fi Riyadh, hawa ni tawaghit walikuwa wanaabudiwa min dunillah. Hawa walikuwa Riyadh kabla dhuhuri da'wati Sheikh, kabla kudhihiri da'wa ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Falamma jaa Sheikh وقام بالجهاد في سبيل الله واستولى المسلمون على الرياض أزالوا هذه الوثنيات منها ومن غيرها والحمد لله. Alipokuja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akasimamisha jihadi fi sabilillah, Waislamu wakaitawala ile Riyadhi, wakaondoa haya masanamu haya yote na mengineyo, walhamdulillah. Hapa ni mwisho wa risala hii ya tatu ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. نكمل هذه الدقائق بها بعض الأسئلة. سؤال: فضيلة الشيخ، ما صحة قولي لا معبود بحق في الوجود إلا الله؟ Nini usahihi wa kusema la maabuda bihaqqin fil wujudi illa Allah katika maana ya la ilaha illa Allah? Baadhi ya maulama wanasema maana yake la maabuda bihaqqin fil wujudi illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki fil wujudi, yani katika hapa ulimwenguni isipokuwa Allah. Aljawabu yakfi la maabuda bihaqqin illa Allah, inatosha la maabuda bihaqqin, inatosha an qawlihi fil wujudi. Ha, si lazima uongeze fil wujudi, lakini bihaqqin ukiongezea bihaqqin hiyo ndio sawa. La maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sual: fadilata Sheikh, nasma'u kathiran ma yusamma bil i'jaz al-ilmi fi al-Quran, fahal yajuzu ilhaquhu bimu'jizati al-Quran wa tanzilu ayati al-Quran ala tilka al-masail? Tunasikia sana kitu kinachoitwa al-i'jazul ilmi katika Qur'ani. Al-i'jazul ilmi, nasema tunasikia sana neno hilo katika Qur'ani. Fahal yajuzu ilhaquhu bimu'jizati al-Qur'an, je, inajuzu kuingiza katika i'jaz ilmi, kuingiza pia miujiza ya Qur'ani, wa tanzilu ayati al-Qur'ani ala tilka al-masail, aya za Qur'ani kuziteremsha katika masala hayo? Aljawabu, nahnu takallamna ala hadha akthara min marra wa nabbahna alayhi. Sheikh Al-Fauzan anasema sisi tumezungumzia hili zaidi ya mara moja na tukalizindusha jambo hilo. Qulna la yajuzu tafsiru kalami Allahi azza wa jalla illa bi usuli tafsiri al-ma'rufa, haijuzu kufasiri maneno ya Allah azza wa jalla isipokuwa kwa misingi ya tafsiri inayojulikana. Bi an yufassara al-Qur'anu bil-Qur'an, Qur'ani inafasiriwa ifasiriwe kwa Qur'ani, wayufassaru bisunna, wayufassara bisunna, na ifasiriwe kwa sunna, kwa hadithi. Wayufassara bitafsiri sahaba, na pia Qur'ani ifasiriwe kwa tafsiri ya masahaba, wa tafsiri tabi'in, na tafsiri ya tabi'in wale walio waona masahaba. Wala yuzada ala hadha, isizidishwe juu ya hivyo. Fala yufassaru bin nadhariyati alhaditha, Qur'ani haifasiri kwa nadharia hizi za kisasa, liannaha tukhti'u wa tusib, hizi nadharia za kisasa zinapatia na zinakosea. Wa hiya kalamu bashar wa amalu bashar, hii ni maneno ya watu na vitendo vya watu, hizi nadharia za kisasa.
Fala naj'aluha tafsiran likalami Allahi azza wa jalla, tusijalie hizi nadharia za kisasa na maoni ya watu kuwa ni tafsiri za maneno ya Allah azza wa jalla. Wala naqulu hadha huwa muradu Allahi bihadhihi alaya, hatusemi kwamba hii ndiyo makusudio ya Allah kwa aya hii. Hadha qaulun ala Allahi bila ilm, hii ni kusema juu ya Allah bila ilmu yoyote. Ta'ala Allahu an dhalik. Wa kam min nadhariyatin kanat musallamatan fi al-yawm wa ba'da mudda fi yawmin wa ba'da muddatin yasira sarat khati'atan wa kadhiba. Asema Sheikh, kuna nadharia ngapi zilikuwa zimekubalika katika siku, lakini baada ya muda mchache zimekuwa nadharia zile ni za makosa na ni za urongo. Wajaat nadhariyatun ghairuha, zikaja nadharia nyingine. Wama utitum min alilmi illa qalila, mlichopewa katika ilmu ni kidogo sana. Fala yajuzu an nufassira alqur'ana bihadhihi alashya, haijuzu kwetu kufasiri Qur'ani kwa vitu hivi. Wala an naqula hadha min al-i'jaz al-ilmi, wala haijuzu kusema kwamba hii ni katika al-i'jaz al-ilmi. Kwa hiyo Qur'ani haifasirii kwa nadharia haya mambo ya kisasa. Utaona hawa wengi katika wanaofasiri Qur'ani hawa watu wa secular waliosoma hawa, utaona hapa aya ya Allah inafasiri jinsi ile nyota ile nini sijui inakwenda katika sayari gani sijui. Utaona yani watia fikira zao na zile rai zao za yale masomo yao wanatia katika Qur'ani. Haitakiwi hivyo, Qur'ani haifasiri hivyo. Sual fadilata Sheikh, man yukhatti'u ar-rasula sallallahu alaihi wasallam hal yakfuru am yundharu fi amrihi? Anayemtia makosa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, anakufuru au linaangaliwa katika jambo lake? Anasema kwamba Mtume amekosea katika jambo kadhaa. Sheikh yakul aljawabu man yukhatti'u ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fahuwa kafir, anayemtia makosa Mtume sallam huyu ni kafiri. Li'annahu jahidun linubuwatihi, sababu huyu anapinga utume wake sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Na hasa hasa katika maswala ya dini, katika maswala ya dini, katika maswala ya ibada, mtu akimtia makosa Mtume sallam ni hatari. Sual, man yuhibbu zawjatahu alkitabiyya hal hadha mukhalifun lilwala'i walbara? Anayempenda mke wake kitabia, iwe ni Mkristo au Myahudi, mtu alioa kitabia akawa anampenda, je, huyu ana khalif aqida hii ya alwala walbara? Aljawabu, Allahu jalla fi ula yaqul la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanye mayahudi na manasara ni wapenzi. Ay la tuhibbuhum, msiwapende, watuwaluhum watunasiruhum, na kuwanusuru. Wa amma zawaju minhum fahuwa taamulun dunyawiyun, kuwaoa ni katika muamala wa kidunia. Laisa huwa taamulan diniyan, si muamala wa kidini. Si muislamu yajuzu kuwaoa hawa ahlul kitabi, yajuzu, sio? Sasa anasema kuwaoa hawa, hii ni muamala wa kidunia, si muamala wa kidini. Mithla ma tabi'u minhum watashtari, mithla ma tabi'u mahum watashtari, ni mfano wa kuuza pamoja nao na kununua, unashirikiana nao katika kuuza, katika kununua. Walmahabbatu baina az-zawjayn mahabba tabi'iyya, ma hi mahabba diniya. Mtu anapooa huyo kitabia, Anampenda nafsi yake kitabia, si kwamba apenda dini yake, sio? Ha? Mtu anapomuoa huyo kitabia, akaoa Mkristo kwa mfano, sasa anampenda yule dhati yake, huyo mpenzi wake, huyo mke wake, si kwamba apenda dini yake. Inawezekana hivyo, eh? Sio mapenzi ya kitabia, si ndio? Eh. Sasa sema huwa la yuhibbuha li ajli diniha, si kwamba anampenda kwa ajili ya dini yake, la, walakinahu yuhibbuha min ajli zawjia, anampenda kwa ajili ya kwamba ni mke wake. Kwa hiyo inafaa mapenzi hayo. Mtu akimuoa kitabia inafaa ampende kwa sababu ni mke wake, si kwamba ampenda kwa sababu ya huo Ukristo alionao. Kwa hiyo mapenzi haya yanajuzu, lakini msende mkatafuta huko makanisani bwana. Wasichana wa Kiislamu wamejaa tele katika madaris. Oani wasichana wa Kiislamu multazimati, msende mkatafuta hawa kitabia. Fadilata Sheikh, ma asbabu taalluqi haulai nnasi bilqubur wal adriha, nini sababu ya hawa watu kufungamana na haya makaburi, wa talabil i'anati, na kutaka misaada, wa shifai marda, kwa haya makaburi. Ma sababu fi dhalika ya Sheikh? Yaqulu asababu fi hadha awalan at-taqlidu al-a'ma, ni ile taklid a'ma ya kipofu, ile kuiga kwa kipofu. Liannahum yajiduna man yaf'aluna hadhihi al-af'al fayuqallidunahum, wamewapata watu wanaofanya vitendo hivyo wakawaiga. Hiyo ni sababu ya kwanza. Wathaniyan sukutu ulamai ani nahi an dhalik, maulamaa kunyamazia kukataza hilo. Hii ni sababu ya pia kuendelea mambo haya. Wa hadha kitmanu lililm, na hii ni kuficha ilmu. Wa taksirun fi da'wati ila Allah azza wa jalla, na ni kufanya uzembe katika kulingania kwa Allah azza wa jalla. Wa hum mas'uluna an dhalik, na hao maulama watauliziwa jambo hilo. Kama maulama wa zamani ilikuwa hawakatazi bid'a, hawakatazi bid'a wala hawakatazi ushirikina, wao wenyewe wasomesha tu fiqhi nini, wasomesha tu fiqhi misikitini. Hakuna kukataza bid'a wala nini, watu wafanya maulidi na nini, wamenyamaza tu. Sasa ile ilikuwa ni sababu ya kuendelea mpaka sasa hizi bid'a. Kuna mmoja juzi anaambia kwamba mbona nyinyi hamwendi maulidini? Mbona Sheikh Abdullah Saleh ilikuwa akialikwa aenda maulidini, halafu ndio enda kupinga bid'a? Shafahamu? Wanasema Sheikh Abdullah Saleh, sijui kama ni kweli hizo habari, wasema ilikuwa akialikwa maulidini ahudhuria mwanzo mpaka mwisho, halafu sasa kwenye darsa ndio achapa. Sasa hiyo si mimi naweza nikasema sivyo, sivyo, ni katika taksiri ya Sheikh Abdullah Saleh rahimahullah, na Allah amsamehe. Lakini maulama wasema Al-Hasan al-Basri, la tujalisu ahla al-ahwa, msikae nao hawa ahlul ahwa wal bid'ah. Hasa vile kwenda kwamba umehudhuria pale maulidini, si ndio umesupport hivyo? Labda uende pale pale ukisimama uwachape alafu uende zako. Lakini kwamba uhudhuria pale mwanzo mpaka mwisho kila unapoalikwa wenda, hapana, sio hivyo. Kwa kama alifanya hivyo kweli Sheikh Abdullah Saleh, ghafara Allahu lahu, Allah msamehe, lakini sivyo, haitakiwi kabisa kukaa nao hao watu wa bid'a. Na hii ndio sababu mpaka sasa hizi bid'a zinaendelea hizi, sababu wale mashekhe wa sunna wa zamani waliwanyamazia hao. Lakini kama ilikuwa wanachapwa kama anavyochapa hapa Abul Khattab, wangekoma. Thalithan, sababu ya tatu, duatu su, walinganizi waovu, wa duatu dhalal, Na walinganizi wa upotevu, alladhina yurawijuna hadhihi shirkiyat walbid'iyat wa yuhassinunaha linnasi fi kalamihim wa muallafatihim, wale wanaozipamba hizi shirkiyat na bid'iyat na kufanya kwamba ni nzuri kwa watu katika maneno yao na vitabu vyao wanavyovitunga. Famajmuu hadhihi al-umuri yahsulu bihi hadha al-khalal al-azim fi al-aqida, jumla ya mambo haya ndiyo inapatikana haya makosa haya makubwa ya aqida. Ma hukmu al-ihtifali bil maulid an-nabawi? Narju at-tawdiha wal-ijabata as-sahiha hawla dhalik. Nini hukumu ya kukusanyika na kusherehekea maulidi mazazi ya Mtume? Tunataraji uweke wazi na ijaba sahiha kuhusu jambo hili. Aljawabu, hadhihi almas'ala takallama fiha alulama qadiman wa hadithan. Masala haya wameyazungumzia maulama wa zamani na wa sasa, wanahau anha, na wakakataza masala hayo, wahadharu minha, wakatahadharisha na bid'a hiyo, liannaha bid'a, sababu hiyo ni uzushi. Falihtifalu bimunasabati almaulidi an-nabawi bid'a ma anzala Allahu biha min sultan. Kukusanyika kwa ajili ya mnasaba wa mazazi ya Mtume ni uzushi. Allah hakuteremsha hoja yoyote katika jambo hilo, liannahu laysa fi kitabillah wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala fi amali alquruni almufaddala dalilun ala alihtifali bilmaulidi an-nabawi. Hakuna katika kitabu cha Allah wala katika hadithi za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wala katika amali ya karne zile zenye kufadhilishwa, hakuna dalili hata moja ya kujuzu kusherehekea mazazi ya Mtume. Wama kana kadhalika fahuwa bid'a, na iliyokuwa hivyo ni uzushi. Dini yetu ni dini ya dalili. Ha? Dini yetu hii ni dini ya dalili, kila jambo lina dalili yake. Sasa hawa dalili yao ni kwamba kuna ubaya gani, ndio dalili. Ha? Dalili yao ni kuna ubaya gani kumsifu Mtume na kufanya maulidi. Sasa hiyo kuna ubaya gani? Sijui ni Qur'ani hiyo, ndio Qur'ani hiyo, kuna ubaya gani? Yusuf, kuna ubaya gani ni dalili? Yaqulu wa innama hadatha al-ihtifalu bil maulid an-nabawi ba'da al-qurun al-mufaddala ba'da al-mi'ati ar-rabi'a min al-hijra. Imezuka hii kusherehekea mazazi ya Mtume baada ya karne zile bora zile za tatu, baada al-mi'ati ar-rabi'a, baada ya karne ya nne min al-hijra, lamma intahat al-qurunu allati athna alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumalizika zile karne ambazo Mtume amezisifu. Wa akhbara annaha yati ba'daha unasun yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yumarun. Mtume akaelezea kwamba baada ya karne hizo kutakuja watu ambao wanasema mambo wasioyafanya na wanafanya mambo wasioamrishwa. Wa min dhalika annahum ahdathu hadhihi albid'ata fi dinillahi azza wa jalla, na katika hayo ni kwamba wamezusha bid'a hii katika dini ya Allah azza wa jalla. Wa awwalu man bada wa assasa hadhihi albid'a haulai rafidha, marafidha hawa Shia ndio wa mwanzo walioanzisha bid'a hii ya maulidi. Wale Ubaidiyun mashia wale Batinia ndio walioanzisha, na wale maulama wamewakufurisha sababu walikuwa wakihalalisha zina, walikuwa wakihalalisha tembo, wakihalalisha kuwatukana salaf. Kwa hiyo maulama wakawakufurisha wale, hao ndio waanzilishi wa maulidi. Ma hukmu salati fi masjidin dakhala fi binaihi amwalun ma'khudhatun min unasin bighairi tibati anfusihim wama huwa alhallu lihadhihi almushkila ma'jurin. Hukmu ya kusali nini? Hukmu ya kusali katika msikiti ambao zimeingia mali katika jengo lake, mali zilizochukuliwa kutokana na watu bila radhi zao au bila furaha za nafsi zao. Na nini utatuzi wa mushkila huu maajurin? Aljawabu, la yajuzu binau almasajidi bilmali alharam, haijuzu kujenga misikiti kwa mali ya haram.
Wala yajuzu istikhdamu almali alharam lilmuslimin, na haijuzu kutumia mali ya haramu kwa Waislamu, la aklan, si kwa kula, wala shurban, wala kwa kunywa, wala libasan, wala kwa kuvaa, wala suknan, wala kwa kuishi katika nyumba. Wa min babi aula almasajid allati hiya buyutullah, misikiti ambayo ni nyumba za Allah ni aula kutakaswa na mali hizo za haramu. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala tayyib wala yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa mali nzuri, mali ya halali. Wal malu almaghsubu haram, mali ya kunyang'anywa ni ya haramu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, la yahillu malu mri'in muslimin illa bitibatin min nafsihi, si halali mali ya mtu Muislamu isipokuwa kwa radhi ya nafsi yake. Wa fi qawlihi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, enyi mlioamini msile mali zenu baina yenu kwa batil, isipokuwa ikiwa ni biashara ya kuridhiana kwenu. Wa idha buniya masjidun min almali almaghsubi, msikiti ukijengwa kwa mali ya kunyang'anywa, fa innal halla fi dhalika fi nadhari an yundhara miqdaru almali almaghsubi fayuraddu ala sahibihi. Ukishajengwa msikiti kwa mali hiyo ya haramu iliyonyang'anywa, hal katika jambo hilo ni kuangaliwa kile kiasi cha mali hiyo iliyonyang'anywa, halafu kirudishwe kwa mwenyewe. Huyo aliyetoa mali ya kunyang'anywa arudishiwe. Hapo itakuwa inasihi kusali katika msikiti huo. Hal yajuzu listishhadu bil ahadithi dhaifa? Je, yajuzu kutolea ushahidi hadithi dhaifu ambazo sio sahihi? Aljawabu, al ahadithu dhaifa takhtalifu, hadithi dhaifu zinatofautiana. Idha kanat dhaifatan shadidata dhuf, zikiwa ni dhaifu sana, fa innaha la yustashhadu biha, hizi hazitolewi ushahidi wala dalili. Amma idha kana dhufuha laysa shadidan, ikiwa udhaifu wake sio mkubwa, au kana laha ma yashhadu laha min alahadithi alukhra, au zikipatikana zinazoshuhudia hadithi hizi, yani hadithi dhaifu lakini zina shahidi yake, kuna ushahidi mwingine wa hadithi kama hii dhaifu, ndio au kana laha ma yashhadu laha min alahadithi alukhra fa innaha yustashhadu biha fi fadhail al'amal. Hadithi dhaifu ikipata dhaifu nyingine yartaqi ila darajati alhasani lighairihi, kwa hiyo hapo inatolewa dalili ikiwa ni alhasan lighairihi. Lakini wala yuassasu biha ahkamun shar'iyya, haziasisiwi hukumu za kisheria kwa hadithi dhaifu. Wa innama yustashhadu biha fi targhibi watarhibi wa fadhail al-a'mal, hutolewa ushahidi katika mambo ya targhib na tarhib, ya kupendekesha kwenye pepo na kutahadharisha moto na fadhail al-a'mal. Pamoja na kwamba Sheikh Al-Albani pia anasema hata katika mambo haya hadithi dhaifu haitolewi ushahidi kabisa. Anasema as-sahihu ghunyatun 'ani dhaif, hadithi sahihi zinatosha, hatuna haja na hadithi dhaifu. Hadithi sahihi zinatosha kabisa. Kwa hiyo hakuna haja ya kutolea ushahidi kwa hadithi dhaifu. Wallahu a'lam.